Mimi nadhani mpira mchezo wa makosa, unakosea na unaadhibiwa. Kwa hiyo tulikuwa wepesi sana kupoteza mpira na mwalimu kaliona hilo, kwa hiyo atalifanyia kazi. Na unajua wachezaji, kila mchezaji akipitia nyakati ngumu ndo anakuwa kiakili, ndo anakuwa kifikra.
Wewe kama kapteni kwenye timu yako tunaona kuna baadhi ya matatizo hasa kwenye swala la nidhamu. Nini ambacho kinatokea wewe kama captain na hili unalichukuliaje katika timu yako?
Mimi nadhani tangia tunaanza msimu tukio kama hili ndo la kwanza, na kwenye mchezo kama huu, mchezo mkubwa, kila mtu hataki kufungwa, sio? Kwa hiyo kama huwezi kuambiwa tu taratibu, nenda kakabe, lazima mtu atachauti. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatokea, sio Tanzania tu, labda hata kwa wenzetu tunaona, kwa sababu wote hawataki kufungwa. Tokea. Mimi naamini sababu kila mchezaji tutakaa naye chini, tutaongea naye.
Umekuwa na kiwango kizuri sana katika mchezo wa leo. Bato yako wewe na Aucho katikati unaizungumziaje?
Alhamdulillah, unajua kila mchezaji akitaka kuwa mkubwa lazima acheze na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo nataka kuwa mkubwa lazima nikutane na wachezaji wakubwa kama kina Aucho. Kwa hiyo mimi kwangu furaha kwa sababu najifunza kutoka kwao na nafanya kazi.
Umekuwa ukizivutia timu zingine, vipi tukutarajie kusalia KMC ama lolote linawezekana?
KMC
Umemwosha vizuri sana leo hii. Nini siri hasa ya performance ya Awesu?
bado sijasikia.
Hachuji wala hapoi. Kwenye performance yako umekuwa na mwendelezo mzuri. Nini siri hasa?
Mimi nadhani kujitoa, sio kwa sababu ni captain, sio kwa sababu ni kujitoa tu, ni kujitoa kwa sababu mimi mchezaji kiongozi. Kwa hiyo lazima kwanza nihakikishe timu yangu inapata kitu. Sio mimi, bora nisicheze vizuri mimi, lakini timu ifanye vizuri.